Ili kuwa kwanza kupata video zinazozidi kutrend ndani ya Kili FM TV, chini ya video hii yako maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Tafadhali yabonyeze mara moja, yatakupa kengele. Kengele unaibonyeza tena. Asante sana.
Niende kwa ufupi kuhusu utekelezaji wa mradi. Kama tulivyogusia, mradi huu wa ujenzi wa hospitali ya kanda ya Chato ni kuwa serikali inatekeleza mradi huu kwa awamu kwa kumtumia mkandarasi wakala wa majengo ya serikali TBA.
Mumejichongea, hospitali lazima ikamilike, hilo sitakubali. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, nitawabana kweli kweli Wizara ya Afya ili hospitali hii ikamilike mapema. Mambo ya kusema awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, hapana. Awamu zote zipigwe mara moja ziweze kumalizika hii jengo.
Sasa niende kwa ufupi kuhusu utekelezaji wa mradi. Kama tulivyogusia, mradi huu wa ujenzi wa hospitali ya kanda ya Chato ni kuwa serikali inatekeleza mradi huu kwa awamu kwa kumtumia mkandarasi wakala wa majengo ya serikali TBA. Hospitali hii itakapokamilika itahudumia takriban wananchi milioni 14 kutoka mikoa ya Kagera, Kigoma, Tabora, Rukwa, Geita na wilaya za mikoa ya Mwanza na Shinyanga ambayo inapakana na mkoa wa Geita ilipo hospitali hii. Waheshimiwa marais, awamu ya kwanza ya ujenzi wa hospitali ya kanda Chato ilianza tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2017 kwa lengo la kujenga majengo ya huduma za wagonjwa kama tulivyowaonyesha hapa hivi punde. Katika kukamilisha awamu hii ya kwanza, jumla ya shilingi bilioni 16 zilikadiriwa kuhitajika, ambapo hadi sasa Mheshimiwa Rais, kupitia serikali yako umeshatoa jumla ya bilioni 14 sawa na asilimia 87.5. Tupige makofi. Na ujenzi kama unavyoona umekamilika kwa asilimia 90 katika awamu ya kwanza, ikitarajiwa kwamba makabidhiano ya miundombinu hii ya awamu ya kwanza itafanyika mwezi Machi mwaka huu 2021. Waheshimiwa marais, pamoja na ujenzi huu, jumla ya nyumba 20 za watumishi zinaendelea kukamilishwa na mkandarasi wa shirika la nyumba la Taifa National Housing Corporation kwa gharama ya makadirio ya shilingi milioni 800, na utekelezaji halisi wa mradi huu nao umefikia asilimia 85. Vile vile na kazi inaendelea. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Waheshimiwa marais, awamu ya pili ya utekelezaji wa mradi huu itahusisha majengo mengine, radiolojia, wodi za upasuaji, mifupa na magonjwa ya ndani, internal medicine, ambapo tukikamilisha kutakuwa tumeweza kupata vitanda 201. Katika kukamilisha awamu ya pili, jumla ya shilingi bilioni 14 zinakadiriwa na tayari sasa shilingi bilioni 4.1 zimeshalipwa sawa na asilimia 29, na hali ya utekelezaji imefikia asilimia 37. Waheshimiwa marais, awamu ya tatu ya ujenzi bado haijaanza, ambapo itahusisha ujenzi wa jengo la upasuaji, huduma za utakasaji vifaa, huduma za kufua, huduma za kuhifadhi maiti na huduma za afya ya uzazi. Pindi ujenzi wa miundombinu yote itakapokamilika, hospitali itakuwa na jumla ya majengo 13 ndani ya eneo la ekari 18, na hivyo kuifanya hospitali hii kuwa na uwezo wa kuhudumia wagonjwa 700 mpaka 1000 kwa siku, na itakuwa na jumla ya vitanda vyote 436 ikijumuisha majengo yote. Waheshimiwa marais, kutokana na eneo la awali kutokidhi upanuzi kama ilivyoelezwa hapo awali, maana tunahitaji huduma zingine za tiba ya moyo, figo, saratani na chuo cha madaktari. Hivyo basi wizara iliona vema iongeze hekari zingine 230 ili zote kuzifanya 248, na kule tunakokwenda tutafika mpaka 261. Lengo kubwa ilikuwa na huduma zote za ubingwa bobezi, ikiwepo dhana nzima ya medical tourism, ili kuweza kuvutia watumiaji sio wa ndani tu na watumiaji wa nje, ili tuache sisi kuwa tunakwenda kwenye nchi za mbali kama focus yako uliyokuwa umeiweka. Watu sasa ni wakati wao wa kuja Tanzania na hiyo falsafa ya medical tourism. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Waheshimiwa marais, wakati wa ujenzi wa hospitali ya kanda ya Chato ukiendelea, bado taifa linafahamu kwamba kuna hospitali nyingine ya hadhi ya rufaa ya ngazi ya kanda pia unaendelea katika kanda ya kusini Mtwara, ambako nako tunaendelea kusogeza huduma za kibingwa katika kona zote za nchi hii na ubingwa bobezi karibu zaidi na wananchi. Na hii ikija kuungana na bima ya afya kwa wote, tutakuwa tumeweza kuhakikisha maisha ya wananchi yanaboreshwa na umri wa kuishi unakwenda mbele zaidi.
Mkapa kuondoka, alikuja Mzee Kikwete akazindua rasmi wilaya ya Chato. Na wewe sasa umekuja hapa kuweka jiwe la msingi la hospitali ya kanda itakayohudumia watu zaidi ya milioni 18. Asante sana Mheshimiwa Philip. Mimi nimezaliwa hapa.
Hapa ni nyumbani. Siku ya baba wa taifa akifungua ile jineri, mimi nilikuwa darasa la kwanza kutoka shule ya msingi ya Chato. Kwanza hata nilikuwa simuelewelewi vizuri Rais Nyerere. Tulikuwa tunabishana na watoto, tukimuona mnene tunasema huyo ndio Nyerere huyo. Wengine wanasema hapana ni huyo. Kwa hiyo tulitoka siku hiyo tunabishana, hatujui vizuri Nyerere ni yupi katika wale waliokuwa wanazungumza. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa Msumbiji, kwetu sisi wa Tanzania, kwetu sisi wananchi wa kanda hii, tunaiona hii ni zawadi kubwa ya wewe kukubali kuja kuweka jiwe la msingi la hospitali hii itakayohudumia Watanzania. Lakini nina uhakika pia kwa sababu itakuwa na hospitali kubwa, itahudumia pia hata watu wa Msumbiji na wa nchi jirani. Ninawapongeza Wizara ya Fedha, ninawapongeza Wizara ya Afya, lakini ninawapongeza pia makandarasi mbalimbali walioshiriki katika kufanya hii kazi. Sasa kwa sababu nimemleta hapa rais na ameweka jiwe la msingi hapa, mumejichongea, hospitali lazima ikamilike. Hatuwezi tukamleta rais hapa halafu siku nyingine hawa ananipigia simu ananiambia vipi ile hospitali, niseme bado inajengwa. Hilo sitakubali. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, nitawabana kweli kweli Wizara ya Afya ili hospitali hii ikamilike mapema. Mambo ya kusema awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, hapana. Awamu zote zipigwe mara moja ziweze kumalizika hii jengo. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Rais, karibu sana uzungumze na wananchi wa Chato. Chato oye! Hospitali oye! Rais Nyusi oye! Msumbiji oye! Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Chato oye! Mmechoka au mnataka niseme Kisukuma? Kiswahili? Geita oye! Tanzania oye! Rais Magufuli oye! Nashukuru sana Rais kwa kunipa nafasi ya kuzungumza kidogo na wananchi, lakini mtanisamehe kwa shauri ya Kiswahili changu sio kizuri zaidi kama nyinyi. Nilipiga simu juzi nikamuuliza Rais Magufuli yuko wapi, na mara nyingi huwa tunaongea asubuhi mapema. Kasema nipo Chato. Chato ni wapi? Sema Chato nyumbani. Basi nasema nije huko basi nyumbani kwako nikaone shule ya msingi uliyosoma wewe. Akasema njoo Chato nyumbani, utanipikia nini? Mimi sili sembe, nakula ule ugali wa kusaga. Akasema tutakusagia, na nimeshafika tayari na nitakula ule ugali. Nashukuru pia kwa kunipa nafasi ya pamoja na rais kuweka jiwe la msingi. Hii nadhani ni bahati sana kwetu wanamsumbiji pia. Kwa shauri serikali inayoangalia afya ya wananchi ni serikali inayopenda wananchi. Tunaweza kusema kila kitu, lakini bila maisha yote tunayosema hayataeleweka. Rais Magufuli anashughulika sana kwa maisha ya wananchi wa Tanzania, kutafuta nyumba mzuri za kukaa, chakula, maji na afya. Na akiomba afya anataka ile afya ya quality. Kwa hiyo hii ni zawadi kwetu kutupa nafasi ya kuweka.